Naam, swali lingine linasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naomba uniulizie swala langu. Hawa kuuliza sasa hivi ndio mashaka kuwapata, lakini ninachokijua nitakufahamisha. Anasema kwamba eti sala ya dhuha wanasema kwamba ukisali rakaa nne, ukisali rakaa mbili unatoa salamu, halafu unaendelea tena rakaa mbili. Sasa mimi nauliza, ukitoa salamu rakaa mbili halafu unanuia tena au unaendelea kusoma alhamdu na kumaliza zile rakaa mbili? Naomba mnijuze ili nielewe. Sala ya dhuha ikiwa utasali rakaa mbili ndio rakaa mbili, haina mushkila. Ikiwa utasali rakaa nne una khiari yako, ukitaka utatoa salamu baada ya rakaa mbili, ukitaka utasali moja kwa moja. Ukiwa unasali zaidi ya rakaa nne, unasali rakaa sita mwenyewe, rakaa nane, na ndio bora rakaa nane, ndio sunna yenyewe ilivyo, rakaa nane, utatoa salamu kila baada ya rakaa mbili. Narudia tena, ukisali rakaa mbili ndio mbili, ukisali nne ndio khiari yako, toa baada ya mbili au sali nne moja kwa moja. Ukisali zaidi ya nne utasali rakaa mbili mbili. Ina msingi wake hii, kwamba haina msingi wake. Msingi wake ni kwamba imepokewa katika riwaya kwamba sala za usiku ni mathna mathna, suna za usiku zinasaliwa rakaa mbili mbili. Kwa hivyo mafuhumu yake, ingawa mafuhumu hii haina nguvu sana, haina nguvu sana mafuhumu yenyewe, kwa sababu hapa inakaribia kama kuita kama ni mafuhumu laqab, kwa hakika ni mafuhumu laqab, haina nguvu katika fiqh, lakini imepata nguvu kwa nini? Kwa matendo ya Mtume. Ikafahamika kwamba sala ya mchana hailazimiki kwamba iwe raka nne nne. Sasa sala za mchana nyingine Mtume zimepokewa kasali raka nne moja kwa moja bila kutoa salamu. Fahamu kama kabla ya dhuhuri, kabla ya asiri zimepokewa sala, zimepokewa kama kasali raka mbili mbili, zimepokewa kasali raka nne moja kwa moja, zote zipo. Kwa hivyo ikafahamika sala mchana ikiwa ni raka nne unaweza kusali raka nne moja kwa moja. Kwa hivyo na dhuha hali kadhalika, ikiwa utasali raka mbili ni mbili, ikiwa utasali nne basi una khiari yako, kwa sababu zile riwaya zimekuja Mtume kasali raka nne katoa salamu na kasali nne moja kwa moja. Na ukisali zaidi ya nne basi utasali raka mbili mbili. Je, unanuia tena? Ndio swali lako nafikiri, Ngoja niangalie vizuri hapa. Naam, unasema unatoa salamu halafu unaendelea tena rakaa mbili. Sasa mimi nauliza ukitoa salamu rakaa mbili halafu naam, je, unanuia tena? Sijui kama unakusudia kunuia kwenyewe na unakusudia ile kutamka usali lillahi fi maqami hadha salati fi kadha kadha kadha, usali lillahi. Hii si lazima aslan, si lazima mwanzo wala mwisho. Pamoja kwamba kwa upande wetu tunasema kwamba ukifanya si vibaya, lakini si lazima. Wako wanaona kwamba ufanye kabisa, lakini sisi tunasema kwamba tunaona kwamba si vibaya kufanya hivyo, lakini si lazima vile vile. Ama kunuia katika moyo lazima unuie. Misali mbili unanuia, halafu mbili nyingine vile vile lazima unuie. Umefahamiana? Na hakuna haja kuleta ujihi tena hapo, ukasema subhanakallahumma bihamdika katika hali kama hiyo. Ile huna haja tena. Isipokuwa wale ambao kwamba madhehebu za Sunni wao taujihi wanaleta baada ya takbir. Lakini kwa wale ambao kwamba wanaleta kabla takbir na nao ni maibadhi, basi huna haja kuleta taujihi tena. Sijui nimefahamika, natarajia nimefahamika. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.